Mwanangu vipi?
Safi vipi si?
Shwari.
Salama shem, kwema?
Huyu ndio shemeji yako huyo.
Ah, huyo ndio shemeji yetu eh.
Tumetoka mtaani mara moja hivi.
Ah.
Kwa tupumzike pumzike nini hapa?
Ah, basi poa, si mimi nipo hapa.
Haina noma.
Mambo shem.
Poa, kwema.
Kwema, ndugu yako nimemkuta. Vipi? Mbona kimya sana kama unafikiria fikiria nini kwani?
Ujue shem. Nashindwa nikwambie nini. Kwa sababu yupo.
Basi nitie kama yupo. Na shida kuonana naye maana alisema amenimisi.
Ujue nini shem? Mtu anayekupenda hatohitaji wewe uumie. Umeelewa? Ehe. Na mtu ambaye hakupendi atataka wewe uumie.
Kwani mbona unaongea maneno mafumbo sana? Mbona ufunguki?
Jamaa yupo.
Si kama yupo jamani. Unajua mume wangu yule mtarajiwa, unajua? Nimemiss sana.
Shem, leo nimeamua kukwambia ukweli wote. Sio kwa sababu nataka kukugombanisha na ndugu yangu, hapana, ila moyo wangu umechoka kuona unavyompenda kwa moyo safi na wakati ukiondoka nyuma na kufanyia vitu vya ajabu sana. Najua unampenda sana na kila siku unajitahidi kuwa mwanamke bora sana kwake. Unamjali, unampigia simu na unamlilia pia anapokuwa na shida. Hilo lipo wazi, lakini kuna mambo ambayo hujui. Leo nataka nikuweke wazi. Nachotaka nikwambie kwamba ndugu yangu amebadilika sana. Mwanzoni nilikuwa naona kama labda stress za maisha tu, lakini hapana. Kakangu yupo ndani na yupo na mwanamke. Kwa ni wewe utaamua kwamba uingie ndani ukashuhudia ambacho kinaendelea au rudi zako ili uepushe changamoto ambayo inaweza katokea endapo ukaingia ndani. Sina la nyongeza na wala sina la ziada la kukwambia zaidi. Sijaamua kukuficha chochote kwa sababu mimi mwenyewe najua maumivu ya mapenzi.
Shem.
Nini?
Unajua kitu unachoongea mimi siamini. Na siwezi kukubaliana na hicho unachokiongea.
Unatakiwa uamini na ukubaliane nacho. Ndio hivyo.
Kiukweli mimi hawezi kunifanyia hivyo kabisa. Yaani
Una uhakika?
Yaani mimi siwezi kukubali Shem, yaani siwezi kukubaliana na hicho kitu. Siwezi kukubaliana nacho. Wewe kitoto hapo hapo kwanza. Sawa eh? Mjalana mkubwa wewe. Yaani ameona hana amna wanawake wote kutembea na wewe kitoto kama wewe. Hata maziwa mamako yenyewe bado, yani bado kabisa haja kutoka. Hivyo wewe mwanaume una nini wewe? Kitu gani ambacho nilichokuwa sikupi na ukalizika? Kila kitu nimefanya kwa ajili yako wewe. Mjalana mkubwa wewe, ulokosa haya.
Dada tulia. Kwanza mtoto nani? Kama ungekuwa unayaweza, huyu hapa bwana ungemlizisha. Asingekuja kwangu. Mtu mzima ovyo. Haya, kakuacha kanifuata mie. Huo mtoto unatokea wapi? Kama bwana anamlizisha. Kakuacha. Yako wapi? Yako wapi? Hebu toka hapa.